Acha bwana.
Hatari.
We Kinata MC.
MC. Hatari.
Eh?
Sio poa.
Hivi ile ni chafya au mikogo tu ile?
Hatari sana.
Hebu ipige kwanza ile.
Bwana hii. Ni
Piga ile utambulisho wako ule.
Piga yenyewe ile intro yako ile.
acha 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 acha. Talent Kinata MC. Acha acha. Hatari katika lango.
Hatari sana. Bwana karibu sana.
Yeah. Mimi namshukuru Allah nimekaribia.
Mambo yanasemaje?
Na mambo yanakwenda barabara kabisa.
Mwanangu sasa hivi upepo ni wa kwako huu.
Yani hakuna mpinzani.
Yaani
Yeah.
Umekalisha.
Mungu abarikiwe.
Yani ambaye ameingilia kidogo ni mzee Mpili.
kidogo mzee Mpili, kidogo kweli.
Kidogo. Kidogo.
Kama mzee Mpili atakachukua hivi.
Amekuja kuchanganya mambo.
Nasema hivi Kinata, zimekuja vurugu za tunzo zikapotea.
Kabisa.
Wewe upo. Unanielewa?
Yeah.
Zimekuja vurugu katikati hapa hizi hizi zikapotea.
Yeah.
Wewe upo.
Yeah.
Lindi kuzuri.
Kwa maana gani?
Lindi kuzuri. Umepata baraka za nyumbani.
Nini kuchele ile wanasemaga nini ndanda kuchele?
Ile Mtwara ile.
Lindi kweli.
Ile Mtwara ile. Hii Lindi.
Hii Lindi hiyo.
Sasa Lindi nyumbani ni sehemu gani?
Mimi Lindi nyumbani. Mi the way naishi sehemu moja wanaita Mitema. Lakini umsite kabisa Lindi mjini pale pale, ukifika maeneo ya fisi pale mtaani kote huko. Yaani Lindi popote mimi na place but I can make it. Watu woyo, si unajua.
Acha bwana.
Kwa mtu ambaye pengine hamjui kabisa Kinata MC, majina yako halisi ni nani na historia yako kwa ufupi tu?
Bwana Kinata kama Kinata, jina langu kamili naitwa Suleimani Edgar Kasembe. Kinata ni mzaliwa wa Lindi pale pale mjini, sio wilayani. Nimezaliwa pale, nimesoma pale shule ya msingi mpaka sekondari. Shughuli za sanaa pia nilianzia pale Lindi mpaka this time I'm here in Dar es Salaam from Lindi, you know, something like this, yeah.
Bwana naona mpaka Kiingereza naongea bwana.
Ulianza kwa kufanya nini wewe? Sanaa yako ulianza kwa kufanya nini?
Mimi bwana, before kabla ya kuimba nilikuwa dancers kipindi kile kiduku nini. Shacheza sana kiduku, shashindana sana.
Unakivunja kweli kweli.
Hatari. Shacheza sana style ya kiduku, enda nayo ile kutokana na kiduku nacheza mziki. Ikaniongezeka hapo mana knowledge ya Master of Ceremony MC.
MC.
Ya achilia mbali kuimba, mimi this time ni MC wa shughuli yoyote wewe kitchen mada. Send off ya.
Unasherehesha vizuri kabisa.
Kuna jamaa yangu aliwahi kuniambia ukiwa Lindi mjini, ukifanya jambo lako haujampa kazi ya MC Kinata inadoda.
Ya. Ya, ni kweli.
Ni kwa nini?
Hii kwa sababu ni mbunifu. I'm a creator, you know. Ni mbunifu na uzoefu na kazi yangu ninayoifanya.
Uma uma mwanangu, uma umo.
Yeah. Kwa ni mbunifu mmoja mzuri, yani najua ninachokifanya, najua.
Ndio.
Kwa kikubwa najua ninachokifanya na ile ni talent yangu. You know, kuna ile talent, nafanya kitu from my heart. You know, something like this.
You don't break down.
Yeah.
Bwana hichi Kiingereza hicho ndio kimekuleta mjini hiki, ndio kimekupa taa zikawa za kijani.
Ndio maana mimi umo umo.
Hiki umejifunzia wapi?
Ndio.
Ulikipata shuleni, mtaani au ulikuwa msafiri pengine ulisafiri ukajifunza?
Hatari. Bwana, hiki kimechanganyika school na mtaani, unajua kuna ile kitu kinatengenezwa kama wenzetu wana ile ngeli ya genge, so hii from street and the school kwa ni kamisi mpaka ikaja kutokea Singlish. Hii inaitwa Singlish, yani singeli ya Kiingereza. Kwetu tunaita Singlish.
Kumbe wewe unaimba singeli.
Wewe uimbi singeli.
Yeah, hii sio singeli, hii ni Singlish kwamba Singeli mix English, you know, I like ya Kiswa English. Yeah, part of this Singlish, you know.
Kwa hiyo kumbe zile zipo nyingi zile. Ile dole migo zipo nyingi zile.
Ziko nyingi different incidentally me go. There are many many zinakuja.
Hivyo hivyo tu, mwendo ni huu, hamna kubadilika.
Mwendo ni huo huo tu.
Kuna watu wanasema karibu ataanza kuimba kama Manifongo.
I can't kuimba kama kwa sababu ujue hii ndo style yangu ambayo my way, you know, there are part of my way.
Mekutoa.
This is my way. Kwani njia ambayo mimi nimechagua kupita. Wao kama wanapita kulia nikachepu ya kwa wanakwenda kulia, mimi ninakwenda kushoto, yani kulia kushoto.
Yaani wewe umetoka njia kuu ukachepua njia yako yenyewe.
Sawa bwana, unapongezwa sana kwenye show za Baa kwa Baa, unaamsha kinoma. Na wiki hii kwa maana ya kesho tunaenda zetu Kigamboni.
Kigamboni.
Ya Kigamboni.
Zungumza na wanao wa Kigamboni. Kumbuka Manifongo yupo ujue kwenye show ya Kigamboni ujue.
Ya kwanza ni ya ujue
Na kuna surprise pia.
Manifongo mdudu hatari sana yule.
ya brother yupo Fongo, lakini
Wewe unaweza kupanda stage na dude la makopo ile. Wewe very creative unajua kwenye stage.
ujue ya naelewa, lakini
Ngoja tunakutisha ili na wewe useme ya moyoni.
ya ujue kikubwa Allah ndo anatoa tunu, so kila mtu atacheza pati yake. Ujue brother Amani Fongo ana play part yake, si unajua, na mimi pia Mzee Dola mego I'm gonna party my play, you know, something like this.
Ndio.
So ni vitu ambavyo kila mtu anapangilia show yake kwamba bwana, mimi nitapanda jukwaani nitafanya hivi na kufanya hivi, wewe unavyofanya. Kwani niwaambie tu wakazi wa Kigamboni bwana, ba kwa ba kupitia ETV Tanzania tunakutana pale Kinata MC, tutakutana pale tuje kupiga chafu ya live.
Yeah.
Tunajua acha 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 cha ile MC Tunazipiga live pale. So don't let me go for my baby, I'm forever. If you wanna go my heart, you break me down.
Sema kimeniuma, ume break down yule mkeo yule wa Lindi yule, umeachana naye bwana, vipi bwana?
Kamwacha? Ah, au ndo mambo ya mjini haya.
Ah, mambo gani bwana?
Yeah, amna hizo taarifa za mtandaoni.
Tuachane nazo, tuzipuuze.
Yeah, tuachane nazo. Unajua mimi mke wangu niko naye na kitu ambacho naheshimu katika maisha ukiachilia Allah, the part of my life ni mke wangu. Yeye ndo anafungua njia hivi nafikiri.
Asante sana.